Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu sana katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Mashabiki wa Tanzania Prisons hakika wamekuja na kujitokeza vile vile wakifunga mabao 17 na kuruhusu 22. Wakiwa wanaingia namna hiyo, Tanzania Prisons wote wameshikana mikono. Hii yote na bila shaka kuonyesha umoja wao. Nahodha Jumanne El Fadhili ni mkaza ambaye alifunga bao la ushindi dhidi ya Polisi Tanzania hapa. Hussein Athumani ambaye atakuwa katikati, Mario Mwakitalima, Abdallah Said pamoja na Adot Bugado wakiwa vile na mchezaji kutoka kule Cameroon. Picha pamoja ambaye amependeza kweli kweli. Tanzania Prisons kama kawaida, Hussein Abel na Said Kipao langoni. Apolinaire yuko pamoja na Meshak Abraham Mwamita akiwa hapo kocha huyo Ngone akiwa anaweka mambo sawa. Na dakika 45 zikiwa ndio hivyo tena zimeanza katika mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Tanzania Prisons ndio uko nami Ulama Eid Salum Kidede, mwenzangu Shaban Nasor. Baada ya kupigwa mpira ndani, wanagongwa kichwa ule unakwenda jaribu kuingia ndani sasa, huko shuti mbali inakwenda nje. Kuna huyu ni Francis Baraza, kocha wa Kagera Sugar. David Charles weka maji ndani huku nzuri kwa cheza kule mlinda mlango Hussein Abel. Ilikuwa ni miongoni mwa fursa nzuri kwa Kagera Sugar. Tazama hiyo hapo.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo David Charles Luhende anamimina maji nja fanya mechi dhidi ya Dodoma.
Haya, hiyo hapo kishafinywa mtu, inaingizwa ndani kule, nafasi anaambiwa kisha utea
Alikuwa kwenye nafasi Jeremia Juma, maamuzi ambayo alichagua
na Hussein Abel kwa fair play anakwenda kumwangalia Meshak Abraham Mwamita. Hiyo hapo tazama
ilikuwa kazi. Mlinzi wa kushoto Ibrahim Abraham kiwa munda ile Meshak Abraham Mwamita, njia ilikuwa ngumu. Ni nafasi ambayo aliichagua Adil Buha na alikuwa na uwezo wa kuwatazama wenzia ambao tayari walikuwa wameingia. Nafasi ambayo ameitengeneza Kagera Sugar,
kwa Meshak Abraham Mwamita. Meshak Ali Ramadhan Mwamita tena. Hiyo hapo nafasi nzuri kwa Kagera Sugar. Mwamuzi asema
namna ambavyo anakuwa anafanya marking safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons.
Michael Ismail ashayaweka maji sebuleni, mpira unachezwa unaondoshwa kwenye hatari. Unawekwa tena na Atanas Mdamu. Hiyo hapo nafasi kwa Tanzania Prisons kubwa sana ile, na wanaosha ngoma ile Kagera Sugar. Hiyo hapo
Ilikuwa moja kati ya nafasi nzuri sana.
kuchonga kona ile Ali Ramadhan. Wameanza haraka haraka na David Charles Luhende. Weka mpira moja ndani, nafasi kwa Kagera Sugar, lakini unaondoshwa ule. Kwenda kucheza mlinda mlango Hussein Abel.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo ametengeneza David Charles Luhende. Safiri kwenda juu Nurdin Issa Chona, moja kati ya marking ambazo anakuwa anafanya.
Ngoma wanayo wao sasa. Ezekiel Mwashilindi, pasi imefika nzuri kweli kweli kwa Mdamu. Watafanya nini? Hiyo hapo kwenda kutoa nje mpira ule pale.
Umakini mkubwa wa mlinzi wa kushoto David Charles Luhende anaweka sawa,
Weka kona moja ndani huko. Mdamu kaenda kuupiga nje.
na amekuwa na mudu vema sana Nasoro Kapama
Na kwa ndani kule anakataa. Vizuri kweli kweli Dickson Muhilu. Foul Muhilu. Chenge amekataa, amewekwa chini.
kumfanyia disturbance, na kwa wakati mgumu pia wanapokuwa wanaingia wachache sana washambuliaji wa Tanzania Prisons.
Apolinaire. Wanaanza vizuri Kagera Sugar. Hiyo inakuwa kubwa sana na anaikamata mlinda mlango Hussein Abel. Buha. Foul kuelekezwa Tanzania Prisons.
Adil Buha alikwenda kuweka mgule kwa Mbaraka Yusuf Abeid, na anapaswa kuwa makini, wanakiruhusu.
Shabiki hao wa Tanzania Prisons wapo kina mama vile. Eric kwenda kuweka ndani, kamata mlinda mlango Hussein Abel. Mwijage dosha kule David Charles.
Nimbe tena imesikika, kaamua kuupiga mpira ule nje Mwamita.
Kadi ambayo ameitafuta, sababu tayari kipenga cha mwamuzi kile kimeshapulizwa.
Haya, hiyo hapo. Jaribu kuondoka nayo sasa Jeremia Juma. Anaweka shuti ambalo kamata Said Kipao. Benjamin Asukile anaingia ndani kuchukua nafasi hata Anas Mdamu na anakwenda nje ya Dili Buha.
Mwalimu Patrick Odhiambo
Bila shaka ameona jambo mwalimu. Amini Tanzania Prisons hiyo hapo. Imeanza kwa Baraka Yusuf Abed kashautenga pembeni huko. Na kwa ndani akamata mlinda mlango. Na mwamuzi anaashiria dakika zile 45 za kipindi cha kwanza. Half time, Tanzania Prisons 0 Kagera Sugar 0. Tukutane kipindi cha pili kumalizia dakika 45 za mwisho. Hao ni mashabiki wa Tanzania Prisons kama kawaida wao. Na mwamuzi akianzisha kabumbu. Kipindi ni cha pili, Tanzania Prisons Kagera Sugar. Alikwenda juu kucheza mpira ule na Nurdin Isachona. Baraka Yusuf Abeid. Mweza sema rusha mpira wa Baraka Yusuf.
alionekana kumfanyia
Mwamuzi anambia twende kazi. Anaiweka ndani, wanacheza mpira ule pale Jumanne Fadhili ni Mkaza. Unarusha tena kuelekezwa Kagera. Tanzania Prisons umerusha haraka haraka Kagera Sugar. Nasor Kapama weka ndani mpira ule pale, kamata. Lakini filimbi ilikwisha lia tena. Yuko chini mlinda mlango Hussein Abel.
maumivu ya kawaida. Alikwenda kukumbana na Meshak Abraham Mwamita, mpira mrefu wa Nasoro Kapama, kati mlinda mlango
Anakwenda kuingia Mohamed Mkopi. Mwijage. Mpira wake unakwenda nje, goal kick. Alinyosha lakini ulikwenda juu.
alifanikiwa, kile kimo kile kimezidi,
Haya, nafasi. He. Kaupeleka alipo Said Kipao. Ameanza haraka haraka Mkopi Mohamed kwa Benjamin Asukile. Mudathiri Abdallah. Kamata mlinda mlango Said Kipao. Kaiweka pembeni kule sasa. Weka mtungi ndani, anacheza Kagera Sugar anapoteza nafasi ile. Kwenda kuchukua nafasi ya Eric Mwijage. Baraka Yusuf Abed, David Charles Luhende. Unajibiwa vizuri huko. Wanakaa vizuri Nurdin Sachona. Shika neno lake la mdomo Nurdin Sachona. Nurdin Sachona. Hao ni mashabiki wa Tanzania Prisons.
na aligongana na Mbaraka Yusufu Abeid wakati anakwenda kuzuia ule mpira. Nurdin Issa Chona
Benjamin Asukile yuko pamoja na kocha Patrick Odhiambo. Na kwa sasa huku David Charles anaitenga ndani. Oh! Nafasi ile. Wanapoteza Kagera Sugar. Ndi. Nyanyua mpira moja mrefu sasa. Gonga kichwa vizuri. Nasoro Kapama, hiyo hapo Mudathir Abdallah. Anaomba umecheza na mkono Benjamin Asukile. Kwenda kumtoa nje Ezekia Mwashilindi. Kwa upande wa Kagera Sugar, Kiza Diego akiwa anachukua nafasi yake. Hayo ni mabadiliko kwa upande wa Kagera Sugar. Wanaondoka Prison sasa. Michael Ismail. Hayo hapo Mudathir kapoteza mpira ule pale Mudathir Abdallah. Kwenda kupoteza nafasi ya wazi Mudathir Abdallah.
aliwekewa nzuri na Michael Ismail, alikuwa kwenye nafasi, alikuwa kwenye engo ngumu ambayo engo la Kagera Sugar.
Haya. Kwenda kucheza mpira ule. Kiza Diego.
Ligi ya Tanzania akipita vilabu vya Simba na Yanga kwa nyakati tofauti.
Mohamed Mkopi.
Weka cross ndani ile. Hiyo hapo! Unagonga nguzo pembeni. Nasoro Kapama. Haya, Benjamin Asukile anakataliwa mpira anatolewa nje. Ibrahim Abraham mlinzi wa kushoto wa Prison. Weka kona ndani ile. Hiyo hapo anapoteza nafasi. Inagongwa tena, kamata mlinda kipa anapoteza nafasi ya wazi. La haula. Ilikuwa ni hatari kwenye lango la Kagera.
Nafasi moja nzuri ya wazi kabisa, Doto Shaban akifikiri anaokoa, alikuwa na uwezo wa kusogeza tule mpira wavuni, maana tayari Mudathir Abbas aligonga kichwa ambacho Saidi Kipao alishindwa kuweka vizuri kwenye himaya yake.
Said Kipao, tazama Mohamed Mkopi.
Na hii nafasi ambayo alikosa Mudathir Abbas ilikwenda kugonga nguzo, tayari mlinda mlango alikuwa ameshakubali, aliweka Mudathir Abbas.
Nathir Abdallah akahaamini kile ambacho amekiona. Ali Nasor Ufudu
Shabiki wa Tanzania Prisons,
cheza na Ibrahim Abraham, weka mpira mmoja mrefu ndani huku Kipao. Hey, ulimtoka Said Kipao. Pesa nagongwa kichwa na Malika. Mudathir Abdallah tayari ambaye kwisha otea Tanzania Prisons. David Charles kamata mlinda mlango hayupo golini, inapigwa mpira lakini anakwenda nje. Goal kick. Alikwenda kucheza Hussein Abel akapotea.
mpira wa David Charles Luhende. Kulikuwa kuna mawasiliano kati ya wachezaji watatu wa Tanzania Prisons na mlinda mlango Hussein Abel, Mike Ismail, Jumanne Nikazel Fadhili na Doto Shaban.
Cheza na Jumanne El Fadhili, wanaondoka Kagera, anapita nayo, mwamuzi anasema ni foul.
Alikuwa anafanya safari Baraka Yusufu Abeid kutana kizingiti cha mlinzi wa kati Nurdin Isa Chona.
Hussein Abel mlinda mlango, iko sawa sawa. Mpira wa foul ambao unakwenda kuchezwa ule, piga mpira huo, chezeni mpira huo Kagera Sugar. David Charles Luhende cheza, anakwenda kuweka kambani mpira ule. David Charles Luhende anauweka ndani ya kamba mpira ule pale. David Charles Luhende ni mchezaji mzuri katika mipira ya kutenga namna hii, wakiwa wanashangilia namna hiyo. Hiyo ndio foul ambayo imezaa ile foul. Alicheza Nurdin Issa Chona kumzuia Mbaraka Yusuf Abeid. Tazama
Nilizungumza hapo awali kwamba David Charles Luhende, mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar, ni moja kati ya master wa kupiga zile free-kick, mipira ya kutenga ile.
Mwatelema kishainyanyua juu juu, unakwenda nje. Zalala salama katika mchezo huu. Haya, napiga shuti ambayo kamcheza mlinda mlango, inarudishwa tena, poteza nafasi ile. Mwamuzi anasemaje? Hussein Athumani anasema sijaona. Jumanne El Fadhil unarudishwa tena huku Mkopi Mohamed kashaiweka pembeni, Ibrahim Abraham kwenda kubatiza mpira ule unakataa. Bado kuna mchezaji wa Kagera wawili wako chini.
Presha kubwa ambayo anaifanya Tanzania Prisons jioni. Kwa wa free-kick aliweka Doto Shaban.
Haya, tazama hiyo ilipigwa ile shoti ikashiba kweli kweli, Kipao akaucheza, Mkopi akairudisha. Tazama mpira ulikuwa umekwenda ule, ukaenda kuzuiwa na Steven Dua. Jumanne El Fadhil unacheza tena, Prisons wanapambana. Benjamin Asukile ambaye ni foul. Hatari kweli kweli. Unawekwa tena ndani huko, inagongwa kichwa, kamata mlinda mlango Said Kipao, kichwa kile cha kudundisha.
Muda umekwisha huu. Kwa tena ndani mpira unagongwa kichwa na kwenda nje. Ilikuwa ni nafasi tena nyingine kwa Kagera Sugar.
Nafasi nzuri sana ambayo kichwa cha Hamisi Kiza Diego.
Michael Ismail cheza na Hamis Kiza Diego. Naam. Mwamuzi anamaliza pambano. Pambano linamalizika katika dimba hili la Sokoine hapa jijini Mbeya. Ni Kagera Sukari wakipata ushindi wa bao moja na alama zote tatu kwenda nazo kule Bukoba.
Alikuwa Kiza. Michael Ismail alipata wakati mgumu.
Mimi nasikia akawa anamwambia mwamuzi kuona zile foul kule. David Charles Luhende mfungaji wa bao. Benjamin Asukile analalamika kweli kweli. Benjamin Asukile. Kwa niaba ya crew nzima hapa katika uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya, full time Tanzania Prisons 0 Kagera Sugar 1. Ulama 8 Salum Kiredea mwenzangu alikuwa ni Shaban Nasor. Hadi wakati mwingine, kwa heri.